Waziri wa Katiba na Sheria, waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa, jaji kiongozi, majaji wote kwa ngazi zenu, waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, nimefurahi sana kuwaoneni miongoni mwetu, Jaji Chande na Jaji Ramadhani, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, basi na wote tuliobaki, wageni waalikwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika na kwa maana hiyo kualika pamoja na wabunge wenzangu kuwepo leo katika siku hii muhimu sana, siku ya sheria. Kwa hiyo nimeleta salamu nyingi kutoka Dodoma kuja kwako Jaji Mkuu, lakini pia kwa majaji wote na watumishi wote wa mahakama. Tunawasalimieni na tunawapenda sana. Nilikuwa najiuliza Mheshimiwa Rais, wenzetu wana siku ya sheria. Sasa najiuliza hivi, kwa nini hatuna siku ya mahakama, siku ya bunge? Nikakosa majibu. Lakini nikasema kabla hatujashughulikia siku ya bunge, Mheshimiwa Rais, hatuna siku ya serikali. Kwa hiyo naona na sisi ni vizuri tukafuata nyayo siku zijazo, kwa sababu ya jambo hili zuri sana ambalo mahakama wanatufundisha. Baada ya hotuba nzuri sana ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, si nia yangu kusema sema, maana sisi bungeni tuna taratibu tofauti kidogo. Mahakamani mko rasmi rasmi sana, sisi tuko kidogo tunaruhusiwa kukosea kosea na kusema sema hivi, tuna uhuru wa kusema. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema sema hivi. Lakini niseme tu kwamba jana palikuwa Mheshimiwa Rais, king'ora kilileta tabu kile cha kuonyesha kuna tatizo labda la moto. Hey, kuangalia namna hii wabunge karibu wote hawapo. Kumbe tuna wanariadha wengi sana mle ndani ya bunge. Na hasa nilipoangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio hakuwepo kabisa. Kule anakopitia Waziri Mkuu kuangalia mwanasheria mkuu wa serikali naye yuko mgongoni mbio. Lakini ilikuwa ni zoezi zuri, lilitufundisha namna ya uokoaji in case linatokea tatizo la moto. Lakini wiki moja iliyopita Mheshimiwa Rais, tulipata mgeni rasmi. Wageni wetu huwa tunawaweka kwenye gari kama wale kule kwenye ukumbi wa bunge pale, lakini tukapata mgeni maalum kabisa. Mgeni huyu alikuwa ni bundi. Sasa bundi yule amezunguka zunguka kutwa nzima, nikajiuliza hivi kule kwa jaji mkuu nako huwa wanapata bundi anawatembelea majaji hawa au ni mimi tu? Lakini bahati nzuri alikuwa bundi wa mchana, kwa hiyo hana madhara yoyote. Nitaka tu kusema Mheshimiwa Rais kwamba tuko salama bungeni na tunaendelea vizuri. Changamoto ni nyingi kama mlivyo na nyinyi na changamoto zenu. Kwa mfano, wakati waziri wa sheria analeta pendekezo la hii mahakama ya kutembea, kama kawaida, kama spika nikaipeleka kwenye kamati husika ya kujadili mambo hayo. Walipojifungia muda wa wiki moja wakarudi kwangu, wakaniambia, Mheshimiwa Spika, kwa nini unatuletea sheria tujadili mswada wa sheria ambayo haieleweki vizuri? Nikamwambia tatizo lenu ni nini? Wakaniambia wewe mwenyewe umewahi kuona mahakama ya kutembea? Na huyo hakimu wa kutembea tembea umewahi kumuona? Nikamwambia hapana, mimi kwa kweli najuaga ile wanaenda kwenye mashamba wanafuata shahidi. Hii kazi yake ni yani mtaa huu, mtaa huu inatembea. Selo yake itakuwa upande gani wa hiyo mahakama ya kutembea? Na unajua ukiitwa mahakamani ni mahali pagumu kidogo, unaweza kujikuta tumbo kidogo limekuletea tabu kabla hujaitwa kule kwa majaji wa kutembea. Sasa pale sehemu sehemu inakuwa upande gani? Na maswali mengine mengi. Mojawapo ni kwamba katika nchi za Afrika hapa, Mheshimiwa Spika, wapi uliwahi kuona mahakama ya kutembea? Tukatafuta hatukuona hata moja. Tukaambiwa labda Bangladeshi na Guatemala Amerika ya Kusini na sijui wapi kwingine, ni chache sana duniani. Sasa kwa nini si tuwe wa kwanza? Sasa ukitaka tupitishe huu mswada, tupeleke kwanza ziara, nusu ya kamati iende Bangladesh tukaone. Hatuwezi kupitisha sheria ya kitu ambacho hatukifahamu sisi. Mtihani ukawa mgumu, mahakama ya kutembea. Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais leo na mimi unapokuwa nakuonyesha, na mimi nimeona kwa macho, kumbe ni kweli bwana, hiki kitu kinawezekana. Naipongeza sana mahakama kwa jambo hili lililoanzishwa la mahakama ya kutembea. Hongereni sana. Hongereni sana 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 sana. Basi nia yangu ni kutoa salamu za bunge, niseme tu wenzetu majaji, Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu ambao miongoni mwetu hupatikana wenzetu wanaofanya kazi ya waamuzi, na nyinyi ndio mliopata baraka hiyo ya kuamua. Na bunge na wananchi wote, serikali, tunawaheshimu sana na tunawapenda kwa kazi hiyo kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Ni mzigo mzito. Tutaendelea kuwaombeeni ili muifanye kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa sana, kwa sababu ni mtihani mkubwa sana kuwa mwamuzi miongoni mwa watu. Sisi kama bunge tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba hatukatizi mstari wa kujikuta tunaingilia mahakama, na tukikosea, Mheshimiwa Sije, huwa unatukumbusha haraka sana ili turudi kwenye mstari ambao tunatakiwa kuwa. Mkiona tumekosea mahali sio kwa makusudi. Tunahakikisha kabisa kwamba uhuru wa mahakama unalindwa pale bungeni na hata nje ya hapo. Mwisho pia niwapongeze kwa mpango huu mliokuja nao wa kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa kuratibu mashtaka TSDS2. Tunaamini kabisa mpango huu nao utasaidia sana sana katika kuharakisha usikilizwaji wa kesi na ufuatiliaji wa kesi mbalimbali ili kuondoa lile lalamiko kuu la wananchi kwamba ukishapata tu shauri mahakamani, hasa kule vijijini kwenye mahakama zetu za mwanzo, basi mwaka huu hutalima. Wewe kazi yako ni kwenda mahakamani tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani. Kwa hiyo wengi wanakuwa hawataki kabisa shauri lao liende mahakamani kwa sababu hiyo ya kwamba sasa itakuwa wewe ni kalenda tu, huna kazi nyingine unayofanya. Watu wengi wanakataa kuwa hata shahidi wa jambo walilolishuhudia kwa macho kwa sababu hiyo hiyo kwamba akikubali tu kuwa shahidi, sasa basi anakuwa yeye hana kazi nyingine zaidi ya kufunga safari za mahakamani na kurudi. Tunaamini mifumo hii ambayo mnaiweka, ambayo tunapongezeni sana, itasaidia pia katika kuondoa notion hiyo miongoni mwa wapiga kura wetu. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa. Asante sana na wapongezeni sana mahakama. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Leo ni siku ya sheria, mahakama tujipange, twende kwa Watanzania, tuwajulishe sheria, twende kwa wananchi, twende kwa wazalendo, tuwajuze sheria, wawe raia wema, wazitii sheria bila shuruti. Leo ni siku ya sheria, mahakama tujipange, twende kwa Watanzania, tuwajulishe sheria, twende kwa wananchi, twende kwa wazalendo, tuwajuze sheria, wawe raia wema, wazitii sheria bila shuruti.
Iboreshe miundombinu,
Kazi zote za mahakama,
maslahi kwa watumishi,
watumishi wachape kazi, Jaji mkuu sikiliza kilio cha wafanyakazi, mazingira ni magumu katika utendaji kazi,
wasokuwa waadilifu.
Wote wasifumbiwe macho.